Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia jioni ya leo ya Disemba 30, 2025 kwa nami Pendo Godson ambaye nakusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imepanga kuja na mkakati madhubuti wa kulinda shamba la uzalishaji mifugo Mabuki lililopo Misungwi dhidi ya uvamizi ili kuongeza tija kwa uzalishaji mbegu bora zitakazoendana na mahitaji ya soko. Akizungumza wakati wa ziara katika shamba la uzalishaji mifugo Mabuki lililofanyika Disemba 29, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Ngwasi Kamani amesema serikali imejipanga kuja na mkakati wa kukabiliana na uvamizi wa mashamba ya mifugo Mabuki na kutoa rai kwa wananchi kulinda rasilimali hiyo ya umma.
Leo tumetembelea shamba letu la Mabuki hapa Misungwi kwenye mkoa wetu wa Mwanza, shamba ambalo tunalitumia kuzalisha mbegu bora za mifugo mbalimbali kama ng'ombe, mbuzi na nyati maji kwa ajili ya uzalishaji wa nyama, maziwa, lakini pia kutumika kama wanyama kazi. Shamba letu hili limekuwa linajitahidi kufanya vizuri kuboresha mbegu mbalimbali kwa wafugaji wetu wa maeneo haya ya Misungwi, lakini mkoa wetu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Changamoto kuu ambayo tunayo hapa katika shamba letu hili la Mabuki ni kuingiliwa au mwingiliano uliopo kati ya shamba hili na shughuli za wafugaji ambao ni wananchi wa kawaida. Tumekuwa na ripoti mbalimbali za wananchi kuingiza mifugo yao katika shamba hili, hivyo kusambaza magonjwa mpaka kwenye mifugo yetu, lakini pia kutengeneza fujo kati ya watumishi wa shamba letu pamoja na wafugaji ambao wanaachia mifugo yao inaingia, lakini pia hata kuharibu yale mashamba ya malisho ambayo yamekwisha pandwa na watumishi wa shamba hili. Rai yangu kwa Watanzania wenzangu, hasa wale ambao tunaishi karibu na shamba hili, shamba hili ni rasilimali yetu sisi sote. Mbegu zinazopatikana hapa ubora wake ndio ubora hasa wa mbegu zile ambazo tunaweza tukazipata tunapokuja kupata mbegu hapa. Sasa tunapofanya mwingiliano huo, kwanza tuna riski kupata magonjwa mengi zaidi kwa mifugo yetu, lakini pili tuna riski pia kupandisha mbegu ambazo sisi tunataka tuweke vizazi vya mbegu bora kwa zile za kienyeji ambazo bado hazijafanyiwa utafiti. Kwa hiyo kimsingi tunaharibu vizazi vilivyopo. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania wenzangu, hasa wale ambao wanaishi karibu na maeneo haya, tuangalie na tulinde rasilimali hizi tukitambua kwamba ni za kwetu. Lakini pili, sisi kama wizara tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuanzisha sasa mawasiliano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili viweze kutusaidia, ikiwa ni pamoja na kamati yetu ya ulinzi na usalama ya wilaya ambayo kwa kweli imeshafanya kazi nzuri sana kuendelea kulinda shamba letu. Lakini kwa vile kwa pale walipoishia, sisi kama wizara tunaendeleza mawasiliano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuweza kupata usaidizi zaidi wa kulinda shamba hili na kuhakikisha kwamba ile dhana ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha maisha ya wafugaji basi inafanikiwa.
Hali ya uzalishaji mimi naiita ni nzuri kwa sababu niko hapa kwa miaka 5, lakini idadi ya mifugo niliyoikuta ilikuwa chini sana. Kwa takwimu nilikuta mifugo 1900, lakini leo pamoja na shughuli zote ninasambaza, wanakufa na nini, nina ng'ombe 2500.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Balozi Daktari Bashiru Ali amepiga marufuku viwanda vya kuchakata samaki nchini kuingiza mitumbwi yao majini kwa ajili ya kuvua au kununua samaki moja kwa moja kutoka kwa wavuvi waliopo ziwani, akisema kuwa hatua hiyo inavuruga soko, inawafilisi na kuwafukarisha wavuvi. Daktari Balozi Bashiru amesema hayo Disemba 29 mara baada ya kutembelea na kukagua kiwanda cha kuchakata samaki aina ya Nile Perch kilichopo maeneo ya Muleba mkoani Kagera.
Hamruhusiwi kisheria kuingiza mitumbwi kwenda kununua samaki kwenye visiwa au kwa wavuvi. Hiyo kanuni sijajana nayo mimi, lakini viwanda vyote vinafanya na nyinyi hapa mnafanya. Yaani mtu akibisha hapa akasema hatufanyi, nitamwambia hii kamati ya ulinzi na usalama ikakamate mtumbwi wenu, mna faiba yenu inakwenda kukusanya, na nina orodha ya wavuvi wanaovua na kuwauzia. Afisa masoko yuko wapi hapa? Afisa masoko wa kiwanda hiki, wewe ndiye afisa masoko. Kuna mvuvi mmoja umemuuzia, umenunua samaki zake za milioni 10, ukalipa milioni 7, zikabaki milioni 3, ikawa ni kuchenga chenga kidogo kidogo mpaka uongozi ukashiriki.
Mpaka vyombo vya ulinzi vya wilaya vikashiriki, mkamlipa hiyo hela. Uongo ukweli? Kweli, eh? Maana yake mnanunua, mnavunja sheria. Mimi nataka kuwa mkweli. Hizo habari hata mkurugenzi hazijui, anasikia leo. Lakini nimeshatengeneza mitandao, wananchi kwa sababu wamechoka, wako tayari kusema. Sasa nitadhalilika mimi na nitadharaulika mimi na serikali nikipata taarifa hiyo halafu nisiifanyie kazi. Kwanza wananchi watatudharau na hawatatupa ushirikiano. Kwa nasema hili kwa nia njema kabisa, ujumbe huu ufike kwa niaba ya viwanda vyote. Nisimuone mtu yoyote kuanzia leo akishiriki katika kununua samaki ziwani. Ina maana yake, ina maana kubwa. Kwanza mnavuruga soko na mnawafilisi na kuwafukarisha wavuvi, na kwa sababu wakiwa na mapato madogo na ushindani usipokuwa wa haki, ndio wanaingia kwenye njia za kuvua bila kufuata sheria, kwa sababu wanavua kwa mikopo, wana watu wanatakiwa kuwalipa mishahara kama nyinyi, kwa sababu na wenyewe wako kwenye biashara kama nyinyi, wanalipa kodi kama nyinyi, wanaajiri kama nyinyi, wanakopa kama nyinyi. Na atakayekamatwa leseni yake itafungwa.
Serikali imetangaza mabadiliko muhimu ya mkakati wa ulipaji fidia kwa wananchi ambao kwa sasa wawekezaji watahusishwa moja kwa moja katika kulipa fidia kwa wananchi kabla ya kuanza utekelezaji wa miradi yao, hatua inayolenga kupunguza malalamiko ya muda mrefu na kuharakisha uwekezaji. Akizungumza Jumanne Disemba 30 wilayani Bagamoyo mkoani Pwani katika hafla ya utiaji saini wa mikataba ya uwekezaji Bagamoyo na utoaji wa taarifa ya uwekezaji ya Tanzania kwa mwaka 2025, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais ya Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema utaratibu huo umelenga kulinda haki za wananchi na kuvutia uwekezaji endelevu.
Lakini nataka kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa Mbunge, kuwashukuru sana wananchi wa wilaya ya Bagamoyo kwa uvumilivu wao. Tumelipima ile eneo muda mrefu kama ulivyosema, zaidi ya miaka 10. Tumelipa fidia katika ekari 9800, tumelipa nusu takribani, bado nusu na sasa wataalamu wanafanya kuhuisha. Lakini nataka niwatangazie habari njema. Huko nyuma tulikuwa tunategemea 100% serikali kuu kulipa fidia, na tunapozungumza hapa tunadaiwa karibu takriban bilioni 100, na nyingi zimeongezeka kwa sababu ya kutokulipa kwa wakati. Lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunakuja na utaratibu mpya. Kwanza definitely serikali itaendelea kutenga budget kwa ajili hiyo, lakini ya pili, wawekezaji ambao tunawakaribisha wataruhusiwa na watahamasishwa katika uwekezaji wao, watakabidhiwa hayo maeneo, walipe fidia wao wenyewe kwa wananchi kabla ya kuendelea na uwekezaji. Na model hii tumeshaitest kwenye maeneo mengine, wamelipa. Kwa tunaamini kwamba huu ni utaratibu mzuri zaidi kuliko ni kusubiri serikali. Hiyo ndio inaitwa PPP. Kwa ushirikiano na sekta binafsi watakabidhiwa maeneo, watalipa fidia. Lakini ya tatu, tunataka kuwaelekeza wenzetu wa TISEZA kutokana na mapato yao ya ndani kila mwaka watenge shilingi bilioni 2 kuanzia mwaka unaokuja kwa ajili ya kulipa fidia. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mbunge, kuanzia mwaka ujao, siku 2 zijazo, watatenga hizo shilingi bilioni 2, halafu nyewe kwa kushirikiana na wao katika yale maeneo mchague yapi, mkae muainishe hizo bilioni 2 hizo tuzipeleke wapi. Tuanze, kwa sababu kuna wananchi wengine wanadai milioni 30, milioni 10, milioni 50. Kwa hiyo tukitenga bilioni 1, bilioni 2 inamaanisha kwamba tunaweza kuanza kuwapunguza wananchi kwenye fidia. Na hiyo wewe na diwani wetu na mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya mtakubaliana na wananchi tuanze yapi, then sisi tuanze kulipa hiyo fidia. Kwa budget ya serikali ikija na tukuta njiani tunaendelea kulipa, lakini wawekezaji wakija na wenyewe wanaendelea kulipa. Kwa nadhani ni hatua ambayo itatusaidia kuanza kupunguza hizo kero za fidia, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ametuheshimu hapa kwa kidiplomasia, lakini afahamu kwa eneo hili la Bagamoyo kwa wananchi hiyo ndio kero kubwa kuliko zote. Wananchi wangetaka maeneo hayo yalipwe ili serikali ibaki na maeneo tuendelee na uwekezaji. Kwa Mheshimiwa mbunge, tunaamini kwa mtindo huo katika mwaka ujao 2026 huu ifikapo mwishoni Tutakuwa tumepunguza wananchi wengi sana ambao tunafidia ili eneo hili libaki kwa ajili ya uwekezaji.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia mwalimu wa shule ya awali ya St Clement ndugu CLEMENT MWANDAMBO, mkazi wa Uzunguni A jijini Mbeya, kwa tuhuma za kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo pamoja na kukashifu imani za dini. Mtuhumiwa alikamatwa Disemba 29 majira ya saa 4 asubuhi katika maeneo ya Uzunguni jijini Mbeya akidaiwa kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo pamoja na kukashifu imani za dini ya Kiislamu na Kikristo kupitia akaunti zake za kimitandao ya kijamii. Jeshi la polisi limesema upelelezi wa tuhuma hizo unaendelea ili kukamilisha taratibu za kisheria na kuchukua hatua stahiki dhidi ya mtuhumiwa. Jeshi la polisi limetoa ufafanuzi kuhusu picha mjongeo, yaani video inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikidaiwa kuhusiana na tukio la hivi karibuni, ambapo limeeleza kuwa video hiyo ni ya mwaka 2023. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi, video hiyo inahusu malalamiko ya kijana mmoja aliyewasilisha kupitia mitandao ya kijamii na tukio hilo lililotolea tarehe 10 Desemba 2023. Jeshi la polisi limefafanua kuwa muda mfupi baada ya kijana huyo kutoa malalamiko yake, askari waliodaiwa kuhusika walitambuliwa na kuchukuliwa hatua stahiki. Taarifa hiyo inaeleza kuwa baada ya ushahidi kukusanywa kutoka kwa mlalamikaji na watu wengine, hatua za kinidhamu za kisheria zilichukuliwa dhidi ya askari hao kwa mujibu wa taratibu za jeshi la polisi na sheria za nchi. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Na huu ni mwisho wa taarifa ya habari, mtazamaji wa SQF TV. Sina la ziada mpaka sasa. Asante sana kuchagua na kutazama SQF News jioni ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, nikutakie jioni iliyokuwa njema na bye kwa sasa. Ulikopo na Mipendo Goton.